Ambao mpaka watoto wao shule hawezi enda. Urudishe maisha yenye Kibaki alikuwa ameleta, ile yenye watoto walikuwa wanasoma elimu ya bure. Ukileta elimu ya bure hapo Sifuna utakuwa umeokoa nchi, kwa sababu kuna watu wachiwe. Kwa majina naitwa Profesa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Nataka kusema namna hii. Kwa ukweli Wakenya tusidanganyane. Vile Wakenya wanaishi maisha ambayo sio yao. Tumeteseka sana na sisi tumeumia sana. So mtu mwenye anasema ati William Samoei Ruto ako kazi, mimi nataka kuambia hapo iko wrong. Kwa nini nasema namna hiyo? Mnaona Wakenya wenyewe vile wanatembea. Mumeona hii mrengo ya opposition. Mnaona vile wanatembea. Wananchi wanawapenda. Kesho tunakimbia Homa Bay, na pale Homa Bay mimi nataka kuambia Babu Owino, James Aggrey Orengo, wewe ndio chifu wa hiyo, nyinyi ndio machifu wa hiyo area. Mimi nataka kuambia Engineer James Orengo akiwa na Sifuna. Sisi mliona Western tulikaa na nyinyi vizuri sana. Kama mashemeji tulikaa na nyinyi vizuri sana Western. Hakuna mtu alikimbizwa mbio. Nyinyi vile vile mfanye namna hiyo, muonyeshe tabia hiyo kuanzia kesho. Hata sisi kama Waluhya tukikuja kwenu, muonyeshe tabia ile ile yenye sisi tulikuwa tunaonyesha tukiwa namna hiyo kwenu. Kwa hivyo nataka kuambia mashemeji wetu Western, watu wameamka. Watu wameamka. Wakenya wamebadilika. Si Wakenya wenye tulikuwa tunaona kitambo. Si Wakenya wenye walikuwa wananunuliwa na shilingi 2. Si Wakenya wenye walikuwa wanakaa, wanachukuliwa na shilingi 200 na wananunuliwa na wanaharibu kura. Saa hii kila kura inafanywa kama Ol Kalou. Kama mliona Ol Kalou vile ilikuwa, kura inaenda kuendeshwa namna hiyo mpaka ya urais. Utakuja utapeana pesa, utakuja utaimba sana, lakini mwishowe kura itabadilishwa, itachezwa kama Ol Kalou. Utaachilia pesa, lakini wananchi wamebadilika, hawafati pesa, wananchi wanafata mtu. Mtu ndio watu saa hii wanaangalia huyu mtu atatuokoa ama atatuokoa. Mimi nakumbuka wakati hii serikali iliingia, waliambia watu, walipromise watu mambo mazuri sana. Walipromise Wakenya mambo mazuri sana. Waliambia watu kutakuwa na mambo ya bottom up. Mimi kwa akili zangu kama profesa nikajua mtu akiambiwa bottom up kumaanisha atatolewa kwa maisha ya chini sana. Huyu mama mboka aliambiwa kwamba yeye hatauza mboka, atabadilishiwa akuwe na wholesale. Mtu wa bodaboda aliambiwa hataendesha bodaboda, atabadilishiwa anunuliwe gari. Watu walipromisiwa maneno mengi sana, mambo ya kifahari, mambo makubwa sana. Lakini mwishowe tumeenda tukaenda tukamaliza mwaka tukaenda tukaenda. Hizi vitu zote hawa watu wenye waliambiwa ndio sasa wanaumia sana. Wanaumia sana. Sasa ukiuliza mtu wa bodaboda kulipa rent kwa nyumba imekuwa mlima, na hiyo pikipiki anadaiwa paka loan. Ukienda ukiuliza mama mboka vile aliahidiwa, huyo mama mboka saa hii yeye kwa nyumba hakuna ugali inapatikana kwa hiyo nyumba. Hakuna chakula inawekwa kwa hiyo meza. Wakenya wanateseka. Tukakuja tukaletewa mambo ya affordable house. Na ukiangalia affordable house haisaidia mwananchi huyu wa chini. Hiyo inasaidia wale watu ambao ni matajiri peke yao. Wale watu ambao wanajiweza peke yao. Mtu tu mwenye tunakaa naye hapa Soweto ama Jacaranda hawezi afford pale kwa affordable house. Na ile ndio tuliambiwa nyumba zitapewana bure. Mimi nikafikiria tutapewa bure. Lakini vile nimeangalia ile inasaidia wale ambao wako na pesa kwa mifuko peke yao. Saa hii school fees inasumbua watu, wa mama wengi na wazee wengi saa hii wanateseka, hata nyumba za watu zinapomoka. Ndoa kwa hii serikali ndoa za watu zimepomoka mingi sana. Kwa hii serikali watu wengi wamekosana na wanawake wao kwa manyumba sana. Kwa hii serikali ndio for the first time unapata bibi na bwana kuweka unga kwa meza imekuwa shida. Kwa hii serikali ambayo imechukuliwa ya William Samoei Ruto. Alafu unapata mtu amesimama anatuambia two term. Huyu mtu anasema two term, aliambiwa affordable house atapewa, na anasema two term na anaishi kwa nyumba ambayo ni ya single room hapa Nairobi. Anaishi kwa nyumba ambayo iko karibu na sewage. Anaishi kwa nyumba ambayo mvua ikinyesha inapita tu. Alafu huyo mtu aliambiwa atabadilishiwa maisha. Hiyo Wakenya nataka kuwafungua macho. Mshike njia ambayo Sifuna ameshika namna hiyo. Mshike njia ambayo Sifuna, kijana wenu Sifuna amejitokeza, mtembee na yeye. Na Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nashinda kila mara nikikwambia wewe ni mzee, tumetembea na wewe kuanzia wakati wa Raila, Kuanzia 92 tumetembea na wewe sana. Tumetembea na wewe kwa hii hali sana. Kama ni tear gas tumekimbia na wewe Nairobi, kama ni kuambiwa maneno mabaya tumeambiwa na wewe hii Nairobi sana. Saa hii imefika masaa ambayo tunataka kuambia kama mzee, njoo ukuje ukae na huyu kijana anaitwa Sifuna na tufanye kazi pamoja. Fred Matiang'i, wewe ni mtu yetu, hatuwezi kukuacha kwa sababu umeletwa na Uhuru Muigai, ni mtu yetu. Hapo tumepanga hiyo timu. Matiang'i, wewe kuja ututengenezee, kwa sababu naona mtu kama Murkomen ameshindwa na hiyo kazi. Mimi naona vijana wetu wanateswa hapa nje sana. Tukichukua hiyo uongozi next year mwezi wa 8, hapo Fred Matiang'i unakuja unatutengenezea mambo ya security. Security itakuwa mzuri. Mimi najua utakuwa imara, hiyo docket uko sawa. Hapa juu Sifuna, wewe ukichukua hii inchi, tunajua by next year mwezi wa 8 sisi tukiingia kwa uongozi, tunajua Edwin Sifuna ndiye atatangazwa kuwa rais. Na ukitangazwa kuwa rais, ukiapa namna hii, mimi nataka kuambia uangalie maisha ya wananchi wenye walikukumbuka. Waangalie maisha ya huyu mama mboka mwenye alikuwa ametanganywa, awekwe kwa mpango. Angalia watu wa bodaboda wasilemewe mpaka na loan, wale wenye walipromisiwa mambo mazuri lakini hawakupata. Uangalie wala mambo ya shule, mambo ya school fees. Kuna wamama na wazee ambao mpaka watoto wao shule hawezi enda. Urudishe maisha yenye Kibaki alikuwa ameleta, ile yenye watoto walikuwa wanasoma elimu ya bure. Ukileta elimu ya bure hapo Sifuna utakuwa umeokoa nchi. Kwa sababu kuna watu wajiwezi, school fees inatesa watu sana. Saa hizi ukiangalia hata kuna watu wengine mpaka wanashindwa na kwenda shule. Kwa sababu ugali peke yake hawezi weka kwa meza. Sasa school fees atatoa wapi? Ukichukua hiyo uongozi, uangalie mambo ya healthcare, uangalie mambo ya hospitali. Saa hizi tunaambiwa SHA, SHA, na hii SHA tukitembea hapa nje tunaona SHA saa hii haifanyi. Uangalie mambo ya matibabu. Ukishikilia namna hiyo hapo, sisi kama Wakenya najua tutatembea vizuri ukiwa na huyu Stephen Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i. Hao watu watatu peke yao wanatosha kufanya kazi. Na mzee wetu Gachagua, mimi nataka kukuambia hapa Mlima Kenya, sisi tunakupenda tu, wewe ni mzee wetu, hatunanga maneno na wewe. Sisi ni mandugu, sisi tunatoka kwa mama moja baba moja, kwa sababu sisi wote ni Bantus. Bantu hawezi kataa mwenzake, mama na baba ni kimoja. Kwa hivyo wewe kama mzee wetu Mlima Kenya, tutengenezee ground pande hii. Sifuna akianza kutembea Mlima Kenya, atembee kama ni kwao. Kalonzo Musyoka, Sifuna akikuja Eastern, atembee kama kwao. Na sisi Waluhya wote tukishikana namna hiyo, tunajua hii uongozi itakuwa uongozi mzuri sana. Najua maisha imesumbua Wakenya sana. Hata ukipita hapa nje saa hii watu wanaongea kwa barabara peke yao. Na Wakenya ukipata mtu anaongea kwa barabara peke yake, ujue maisha imemsukuma mpaka kwa ukuta. Hao watu wenye wanajifanya tu two term, wacha firimbi ipigwe tu pap, utaona wote wakihama wakienda one term. Maisha imelemea watu. Saa hii watu wanaimba hapa two term kwa sababu wanasangwenya tu. Wacha firimbi ikipigwa tu nga, hamtaamini watu wote wakihamia one term kwa sababu hapo ndio watu wako. Mtaona kesho watu wakiwa Homa Bay. Sifuna ako na watu, na hii kitu ambayo nataka kuongea kidogo Sifuna. Unaona watu wanapanga watu. Mimi nimepokea malalamishi sana, nimepokea malalamishi, nimepokea malalamishi. Nimepokea malalamishi mambo ya Sifuna. Wewe kama mtoto wetu Mluhya, haupangi Waluhya wako. Wewe upangi watu Waluhya wako. Umeachia hii kazi Natembeya anazunguka nayo. Umeachia George Natembeya ndiye anajaribu kupanga Waluhya. Wewe uko wapi? Na wewe ndio tunaona unaenda ati juu pale. Ukiwa pale juu, wacha kuachia George Natembeya akipambana peke yake. Waluhya ni wengi na Waluhya tuko counties Western siko mingi sana. Wewe ukiachia George Natembeya, Waluhya wako wanaanza kuumia hapa. Wanalia tu, wengine mpaka wanateseka hapa, wengine mpaka school fees iliwalemea. Wewe jitokeze tu, hata wewe uanze kupanga watu. Mimi naona Babu Owino ni kijana tu, lakini Babu Owino anajua kupanga vijana wake. Babu anajua kupanga vijana wake. James Aggrey Orengo anajua kupanga vijana wake. Sifuna wewe, wezi chukua hiyo mfano. Ukiangalia mtu kama Gachagua anapanga watu wake. Wewe sasa Western saa hii tumeshikana tuko kimoja. Na wewe hautaki kupanga watu wako vizuri. Umeachia George Natembeya ndiye anakupangia kila kitu. Tunajua Natembeya ni engineer, ako sawa. Lakini kazi yote usiwachie Natembeya peke yake, hata yeye anachoka. Wewe pia amuka na ushike watu wako, uanze kusema kama ni Jacaranda, bunge ya Jacaranda hapa, juu hapa tuko na watu kama kina Ronald Wanja. Tuko na watu kama Profesa mimi. Uko na Waluhya wako hapa Jacaranda ambao wanakutetea usiku na mchana. Ebu amuka uangalie watu wako. Hapa tuko na kiti ya Embakasi, Embakasi East. Embakasi East Tuko na kijana ambaye anaitwa Francis Masinde. Mimi nataka kusema hapa Embakasi East tumeshinda, tulikuwa tunapiga kura sana, tukipiga kura, tukipigia kura, tukipigia kura, tunapiga kura, tunapiga sisi kama Waluhya. Na ukiangalia hii nini Embakasi, hii Embakasi East constituency, Embakasi East ndio constituency kubwa sana hapa Nairobi. Na hiyo inabeba watu wengi sana. Na Waluhya ndio wanaonekana majority. Watoto wetu ndio wanatumika. Waluhya wetu ndio wako majority. Na Waluhya wetu ndio wanateseka. Na Waluhya wetu ndio wanafungiwa nyumba. Na Waluhya wetu ndio watoto wao hawaendi shule. Na Waluhya wetu ndio wanateseka mambo ya kazi, hawapewi mambo ya kazi. Mimi naonelea namna hii, kama Mheshimiwa Babu anaenda kupambana pale kwa kiti ya juu ya governor, na tunajua atapata. Kwa imani najua atapata. Hapa vile tumesema namna hiyo, sisi kama Waluhya tunataka kusema hivi. Mheshimiwa Francis Masinde, Mheshimiwa Francis Masinde, kwa wale wamjui, alianza kitambo kusimama, alianza kitambo kusimama. Na yeye ndiye anaonekana hii Embakasi East atakuja kutetea watu. Yeye ndiye atakuja kutetea nyinyi watu wenye mmekaa hapa mnaniangalia. Hakuna mtu mwingine asikuje kuwapatia propaganda hapa, asikuje kuwahusia hapa story ya Chaba ati yeye anaweza watetea nyinyi. Mkijaribu tu mtapeana hiyo nafasi kwa mtu mkora, na akiingia hamtamuona hata akiandika kazi, hata wai waandika kazi. Watoto wenu watateseka tu, maisha yenu hii itaibadilika. Mtaendelea kulala kwa kiwanja, mtaendelea kuteseka hapa, na Babu alikuwa anawasaidia. Francis Masinde ndiye atakuja kuwa MP wa Embakasi East hiyo 2027 mwaka ujao. Hiyo upeleke kwa bank. Jitayarishe, huyo atakuwa MP wa Embakasi East, incoming MP wa Embakasi East 2027 mwezi wa 8 hapa Embakasi East. Na yeye ndiye atakuja kuangalia maslahi yenu nyinyi ambao ni Wakenya wenzangu. Sitawaambia mengi, kwa yale machache ninasema Mungu na awabariki.